Yes, karibu tena mtazamaji wetu wa W News International. Tunakukaribisha sana ili tuweze kujadiliana mawili matatu. Tumekuwa tukikuletea mambo mbalimbali ambayo unakuwa unayapata kwenye W News, lakini katika eneo la international pia yakijitokeza mambo mengine makubwa sana duniani katika nchi mbalimbali, kisiasa, kiuchumi, kijamii, lakini michezo na kadhalika, yote tunakuwa tunayajadili hapa. Leo tutaitazama Somalia ambayo imejiunga sasa rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi ni David Rweikiza Rwenyagira, niko na
Mimi naitwa Zungu Kelvin Raphael.
Zungu Dingo.
Leo tunawapeleka Somalia. Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Uko vizuri?
Mungu mkubwa.
Safi sana.
Barabara.
Yeah.
Ndio.
Sasa bendera ya Somalia imepandishwa rasmi Jumatatu ya wiki hii kwenye makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, nazungumzia Arusha.
Ndio.
Na aliyeikabidhi hiyo bendera baada sasa ya kuwa imethibitisha ushiriki wake rasmi ni waziri wa viwanda wa Somalia, Jabili Abdurashid Aj Abdi,
Ala. Jina la Kisomali kabisa.
ndiye aliyeikabidhi hiyo jumuiya hiyo kwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Bwana Peter Muthuki.
Okay.
Sasa ikumbukwe kwamba hii Jumuiya ya Afrika Mashariki inatekeleza tunasema ni protocol kadhaa ama itifaki kadhaa ambazo ziko zile za soko la pamoja, alafu kuna zile ushuru wa forodha, custom union, lakini pia kuna masuala yale ya umoja wa kifedha ambalo hilo bado. Hapa juzi kuna watu walileta nania uongo uongo, unakumbuka propaganda, lakini waziri wetu wa mambo ya nje Bwana January Makamba akawa ameelezea kwamba sio ya kweli.
Mambo ya propaganda.
Lakini pia na ile umoja, masuala la shirikisho la kisiasa ambalo na lenyewe hilo bado. Sasa Somalia inaingia, inatengeneza zinakuwa nchi 8 sasa ambazo ziko kwenye jumuiya kongwe kabisa ya katika jumuiya za Afrika.
Afrika Mashariki.
Jumuiya ya Afrika Mashariki ni moja kati ya jumuiya ambazo ni kongwe sana. Sasa Watanzania wengi kwa nchi zingine inaweza kuwa sio sana. Ilipojiunga Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo watu wasema Kongo tena.
Imekuwaje bwana?
Sasa ilipoingia Somalia wakati imekamilisha mwaka jana, watu walizungumza kidogo. Sasa baada ya bendera kupepea rasmi na kwamba tayari wameridhia, Watanzania roho zikaanza kwenda mbio.
Kwamba inakuwaje hapa Somalia tena vipi?
Sasa sisi tumesema ngoja tukufahamishe kwamba moja, kwa nini Jumuiya ya Afrika Mashariki imeridhia Somalia iwepo, unaona, na Somalia kama Somalia, sisi tusipoangalia yale matatizo yake, sisi wanajumuiya wengine tutanufaikaje na uwepo wa Somalia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki? Tuanzie hapo Zungu.
Kwanza kabisa kwa kawaida kabisa, ili mtu wa kawaida aelewe ni kwamba ili jumuiya yoyote iwe na nguvu lazima iwe na watu wengi. Na ndio maana unaona hata mataifa ambayo yanafanya vizuri, China wana idadi kubwa ya watu kwa maana ya uchumi, hivyo hivyo India, hata Marekani yenyewe ina idadi kubwa ya watu kweli kweli. Kwa hiyo cha kwanza watu ni mtaji. Kwa sababu hapo wakati unazungumza hapo Big Daddy umezungumzia soko la pamoja. Kwa hiyo ili soko lifanye vizuri zaidi, maana yake wauzaji pamoja na wale wanunuaji inabidi wawe wengi. Sasa ndo hao watu wenyewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa dhana ya kawaida Somalia tunaihitaji kwanza kwa sababu ya wingi wa watu, bila kwanza kutazama fursa ambazo zipo Somalia, kwa maana ya kwamba baada ya Kongo kuingia ukichanganya na Somalia tunakuwa karibu milioni 300.
Kwa sababu kwa Somalia peke yake tunakuwa tumeingiza watu kama milioni 17 hivi.
Kwa hiyo sasa hivi tunakaribia milioni 300. Kwa hiyo jumuiya yenye watu milioni 300 ikiwa na misingi imara pamoja na madhubuti ya kuangalia zile fursa ambazo zipo, unaweza ukaona inaweza ikawa moja kati ya jumuiya kubwa, maana hii ni kongwe sasa, lakini tunatafuta ule ukubwa, moja kati ya jumuiya kubwa ambayo inaweza ikawa na maamuzi makubwa. Kwa hiyo cha kwanza ambacho mimi nakiona au dhana ya kwanza ni wingi wa watu, kabla hatujaangalia fursa ambazo zipo Somalia. Hicho ndio cha kwanza ambacho nakiona.
Na kwenye hilo la wingi wa watu ambalo Zungu analisema, ukichukua mfano mmoja wa eneo dogo tu, manake wingi wa watu sasa hapo amezungumzia kuhusiana na soko la pamoja. Kwa soko la pamoja manake kuna bidhaa nyingi mnaweza mkauza, lakini ukichukulia tu mfano mdogo, kwa mfano wa Somalia peke yake, asilimia 90 ya zaidi ya asilimia 55 ya watu wa Somalia wanapata chakula cha nafaka kutoka nje. Na nafaka, kwa mfano 90% ya vitu vinavyofanana na ngano ngano wamekuwa wakitegemea Ukraine na Urusi. Sasa kuna nchi mfano Tanzania, sisi tunaweza kulima ngano, usione tu hatuko serious. Kuna maeneo kama ya Arusha huko, Monduli juu na wapi huko watu wanaweza wakalima vizuri tu ngano na kadhalika. Kwa hiyo ukitazama ya idadi kubwa ya watu walioko Somalia, alafu ukaangalia labda chakula tu, mahindi kwa mfano Tanzania kuuza mahindi, mchele, ukapeleka kwa watu milioni 17 ambao ukitengeneza kwa mfano asilimia kama 55 mpaka 60, ukawauzia tu hiyo tayari hilo ni soko.
Umetengeneza soko jipya kabisa.
Umeshatengeneza soko kwa sababu hawana muda wa kulima kulingana na hali ya maisha walionayo huko sasa hivi. Wanategemea sana vyakula kutoka nchi zingine. Nilikuwa najaribu tu kuonyesha ukubwa wa soko, uanze kuona sasa kwamba kwa mfano kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ya chakula uliko Kibaigwa huko na wapi, maana soko limeongezeka. Kingine
Kingine sasa katika ukijaribu kuangalia fursa ambazo zipo katika nchi ya Somalia, ni wazuri sana pia hawa wananchi wa Somalia katika biashara. Ukienda pale Dubai, ukiwatoa wa Iran, wafanyabiashara wa pili ambao wanafata kufanya vizuri ni raia wa Somalia. Hata pia katika nchi ya Kenya wakiwa wamewekeza kwenye masuala ya mawasiliano, masuala ya miamala, kutuma fedha pamoja na kupokea pesa, lakini pia wanafanya biashara za nguo, wanafanya biashara za real estate hizi ni wazuri sana. Kwa hiyo ni fursa nyingine hapo. Sasa tunazungumzia bado hapa, bado hujagusa fursa ambazo zipo ndani ya Somalia. Hapa tunazungumzia aina sasa ya biashara ambazo wamefanikiwa.
ambazo
Wasomalia wamefanikiwa kuliko nchi nyingine yoyote Afrika Mashariki kwenye biashara ya fedha. Ukienda Kenya wenyewe ndio wanashika hivyo hivyo. Dubai ukiwatoa Iran wenyewe ndio wanashika nafasi ya pili kwa kufanya vizuri. Kwa hiyo unaweza ukapima hapo Big Daddy, tukiwaleta watu Afrika Mashariki, soko lingine hilo linakuwa kwa namna gani?
Na hata ukiangalia watu wanaokuwa wanavuka kwenye mipaka hii karibu karibu hapa watu wanaovuka mipakani, kwa mfano uende Namanga, wale jamaa wanao change zile za haraka haraka zile, huwa ni wenyewe.
Unaona sasa, yani ni wamejikita huko.
Na katikati hapa watu watakumbuka kwamba biashara ya mashuka ambayo Uganda wanafanya sana na Kenya, lakini wanafanya na raia kutoka Somalia, biashara ya mashuka, magauni ya kina mama, hata mengine yanakuja huku Dar es Salaam, watu ambao wanafuata Kenya ni yanaletwa na Wasomali.
Ndio. Ala.
Na sasa hivi wameingia kwenye biashara kubwa sana ya kufanya biashara ya vitenge kwa kipande kingine hiki cha upande wa Uganda na hizi nchi zingine zinazozunguka. Ni wao wenyewe wa raia wa Somalia ambao wako Kenya.
Ndio, ndio.
Sijui unaona hiyo eh? Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwenye hilo eneo la biashara, lakini hata hapa hapa Tanzania wamewekeza pia kwenye majengo marefu sana.
Wazuri sana katika hilo eneo.
Wamewekeza. Mimi mwenyewe ninapokaa pia ni ubia kati ya shirika la nyumba na raia kutoka huko
Unaona mambo hayo. Kwa hiyo tunaweza yani mpaka sasa hivi kwa haraka haraka ukipima faida na hasara, hofu kwa watu ambao wanaangalia sasa hivi inaanza kuondoka taratibu taratibu. Yaani unaona zile faida ambazo tunazidadavua hapa ni nyingi kuliko kile ambacho tunakihofia. Lakini pia Big Daddy, ukizungumzia zile rasilimali ambazo wanazo, hii ni nchi ya pili kwa kuwa na akiba kubwa zaidi ya dhahabu barani Afrika.
Somalia kama Somalia sasa. Umeona sasa?
Yani wenyewe ndo wanashika namba 2.
Umeona?
Unaweza ukaona. Lakini pia mbali na kuwa na dhahabu, wana madini kama uranium, wana shaba, wana chumvi, wana gesi asilia.
Yes.
Na hivi karibuni kuna makampuni ya Kichina kule yanafanya tafiti, inasemekana kwamba kuna uwepo wa mafuta. Kwamba Somalia inaweza ikazalisha mafuta. Kwa hiyo fikiria mafuta hayo, gesi asilia, dhahabu, shaba, uranium, vyote hivi vinaingia sasa katika soko la Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo hata vile vikwazo au masharti baina ya nchi ambazo zipo kwenye jumuiya yanakuwa ni nafuu zaidi ukilinganisha kufanya biashara na nchi ambayo haipo kwenye jumuiya.
Ambayo haipo ya. Na Zungu, kwenye hilo eneo ambalo umesema la hifadhi ya madini ikiwepo dhahabu, lakini pia juu ya ardhi Juu ya ardhi, kwa maana ya pamoja na kwamba wanategemea sana chakula kutoka nje, lakini bado Somalia bado ni eneo pia ambalo wana ardhi bora ya kilimo,
Ndio, ndio. Ardhi ina rutuba sana.
ina rutuba sana, kwa sababu pia haikutumika sana. Ni moja kati ya maeneo ambayo ardhi yake haikutumika sana, lakini kuna shughuli za kiuvuvi
Yeah.
kubwa sana.
Tena wenyewe ndo wana pwani kubwa zaidi Afrika Mashariki. Yaani kuizungumzia ile pwani kubwa zaidi katika nchi zote Afrika Mashariki ipo Somalia.
Iko Somalia. Sasa kuna kitu kimoja, mwaka 2022, mwaka juzi, wakati wa ukame, watu walishtuka wengine wakasema, inawezekanaje? Yaani katika nchi ambazo zilipoteza mifugo mingi sana, mojawapo ilikuwa ni Somalia. Sasa watu wanajua Tanzania na Ethiopia huwa ndio kuna mifugo mingi sana. Lakini kumbe Somalia kuna mifugo mingi sana. Na bahati mbaya sana ni moja kati ya nchi ambazo hazina viwanda vya kuzalisha mazao yanayotokana na mifugo, kwa sababu wawekezaji wengi walikuwa ni waoga. Sasa inapokuwa imeingia kwenye Afrika Mashariki, manake ni kwamba ni rahisi ama kuanzisha kiwanda kwenye nchi nyingine alafu ukapata raw material kutoka Somalia au kwenda kuwekeza Somalia.
Yes.
Umeona eh? Kwa katika hilo eneo la mifugo pia liko wako vizuri sana kwenye hiyo rasilimali ya mifugo. Kwa hiyo ukitazama Somalia kama Somalia, bahati mbaya sana watu wengi wanakuwa wanaitazama kwenye eneo moja tu la kisiasa.
Wanaihukumu kihistoria kwa sababu hata ukiangalia kwenye takwimu mashambulizi ya Al-Shabaab kushambulia raia yamepungua kwa kiasi kikubwa, sio kama kipindi cha nyuma. Lakini hata ule upande wake na mpaka wa Kenya hakuna presha kubwa sana. Sawa, kuna operesheni za ndani kwa ndani ambazo lazima zitakuwa zinaendelea kufanyika, lakini kile kiwango cha mashambulizi sio kama kilivyokuwa kwa miaka ya nyuma. Kwa kiasi kikubwa ni kama unaweza ukawa shahidi yangu, Al-Shabaab wanapoteza ule tuseme udhibiti wao, au kama jinsi, yani kama vile wanapoa. Kwa hiyo wanajiunga hata katika hii jumuiya kwenye usalama. Ukiangalia matishio yapo kwa mujibu wa historia, lakini ukiyaweka sasa kwenye uhalisia sio makubwa kihivyo kama ambavyo baadhi ya watu wanadhani na kusema.
Utakumbuka kwamba hata masuala ya uharamia ule wa kuteka meli yamepungua sasa hivi.
Yes. Of course, yes.
Umeona, tofauti na miaka ya nyuma. Kwa nini yamepungua? Ni kwa sababu kuna shughuli za kisiasa zimeanza kwenda. Na kwa mtu asiyefahamu ni kwamba bahati mbaya sana ya Somalia karibia watu wote dini ni moja, wote wanaongea lugha moja, ila wanagombana kwa koo tu. Ni koo tu ndio zinafanya wagombane.
Ndio matatizo makubwa pale.
Sasa nakumbuka rais wa kwanza wa Mexico aliwahi kutazama akasema poor Mexico ambayo iko, akasema Mexico yangu hii maskini ya Mungu iko mbali na Mungu, lakini iko karibu sana na Amerika. Kwa hiyo akawaambia wa Mexico, nyinyi cha kufanya ingieni Amerika kadiri mnavyoweza.
Ala.
Yaani marufuku kumzuia Mexico kuingia Marekani.
Marekani.
Afrika Mashariki Somalia inavyoingia sasa hivi, manake kukiwa na uwekezaji mkubwa ndani ya Somalia kutokana na jumuiya ya Afrika Mashariki, na wenyewe wakaanza kuenjoy soko la watu karibia milioni 300. Manake ni kwamba huu ugomvi na usalama unaoona unapotea potea, Somalia itakuja kuwa imetulia kidogo.
Ingawa hapo sahihi kabisa Big Daddy, ila lazima pia tutazame kwa upande wa pili. Hii pia jumuiya ya Afrika Mashariki mara nyingi haina tatizo kwenye rasilimali asilia, zile natural resource, lakini matatizo makubwa yanakuwa kwenye sera, kwamba tunazitoaje zile sera sasa kwenye makaratasi alafu zifaidishe raia mmoja mmoja, kwa sababu ukiangalia migogoro, kumekuwa na migogoro pia. Sawa, tunaongeza wanachama, lakini kumekuwa kuna migogoro baina ya wanachama na wanachama. Hawa Somalia ambao wanakuja leo Afrika ya Mashariki wana ugomvi na Ethiopia kwa sababu ya Somaliland.
Somaliland.
Ethiopia anataka bandari kule, Somaliland wanamwambia tutambueni sisi kama ni nchi, wakati Somalia wanaona Somaliland ni kama jimbo lao tu.
Kama jimbo.
Huyu Rwanda ana matatizo na mgeni mwingine ambaye ameingia Kongo. Kumekuwa kuna hali ya kusuguana suguana. Kwa hiyo tunakaribisha wageni, lakini tumekuwa sio wazuri sana kwenye sera, zile sera zetu kwamba tunaziandika tu, lakini kuzitimiza Wakati kuna migogoro baina ya nchi na nchi, diplomasia inaonekana kama haipo sawa. Tumeshuhudia Tanzania na Kenya kwenye mambo ya kiuchumi, mara mashirika ya ndege unakuta hivi, hata Kenya na Kongo, Kenya walileta shida baada ya Kongo Kenya kuhost, walihosti mkutano wa vyama vya upinzani wa Kongo. Kongo akakasirika kwelikweli na kuwaletea hali ya sintofahamu Nairobi. Haya matatizo Big Daddy, yani tunakaribisha wageni ila ndani kwa ndani tuna matatizo makubwa sana ambayo yanarudisha nyuma zile juhudi.
Unajua kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, Zungu, umeongea vizuri sana, lakini kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki itifaki ambazo zimeshatekelezwa mpaka sasa ni mbili. Umeelewa eh? Itifaki ya soko la pamoja, of course ya kwanza ilikuwa ni ya ushuru wa forodha, ambayo ukitazama sasa hivi itifaki ya ushuru wa forodha imetufanya kwenye boda zetu nyingi tunavyozungumza sasa hivi tuna kitu tunachokiita one stop border. Yaani ukiingia kwenye boda moja maanake unamaliza kila kitu pale pale, kila kitu pale pale.
Unamaliza kila kitu hapo hapo.
Hayo ni matunda yaliyotokana na itifaki ya Custom Union. Umeona eh? Itifaki ya pili tulionayo, protocol ya pili ambayo tunaendelea nayo sasa ni ya common market, soko la pamoja, ambayo sasa hii ndio inatupa fursa ya kwenda kufanya uwekezaji kwenye nchi nyingine, lakini pia inatupatia fursa ya kwenda kufanya biashara kati ya nchi zingine. Unaweza kuangalia Kenya, Tanzania hapa kuna Wakenya wengi sana na nchi zingine pia, na sisi tuko sehemu zingine. Sasa itifaki ya siasa hiyo bado haijafanyika, si umenielewa eh? Na kwenye hii itifaki ya soko la pamoja kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, maeneo ya ardhi na kadhalika yale tuliyakataa, kila nchi itaendelea kwenda nayo peke yake. Sasa kwenye itifaki ya siasa hiyo bado haijafikiwa na ya ile ya shilingi, si ndio, ya fedha. Sasa kwenye siasa manake kila nchi bado inaendesha siasa zake.
Na inaathiri
Kwa hiyo na inakuwa ngumu kwa sababu gani? Ili muweze kusimamia maeneo yote, muweze kuwa na diplomasia inayofanana, manake ni kwamba ni lazima muwe na shirikisho lililoungana kisiasa ambalo ni gumu sana kwa sasa. Umeelewa eh? Yaani kupata kwa mfano kama mawazo walikuwa nayo kina Kwame Nkrumah na Mwalimu Nyerere zamani kwamba tu tuna kama United States of Africa, United States of Africa, kama United States of America, kitu ambacho ni kigumu sana. Shirikisho la kisiasa ni gumu sana, umeona? Kwa hiyo unakuta kwenye nchi, kila nchi ina matatizo yake ya kisiasa na sera zake. Kwa mfano wakati Kongo inataka kudhibiti rasilimali zake ambazo inadhani zinapitia Rwanda kwenda nchi zingine, inaamini Rwanda anahusika kwenye kuzibeba. Rwanda yeye anaona kabisa hapana, kuna na nchi zingine zinakwenda. Kwa hiyo wakati nchi kisiasa kwenye sera zake za ndani inapambana kulinda rasilimali zake, wakati mwingine inaweza ikamtuhumu kisiasa jirani mwenzie.
na ndio inaathiri Big Daddy, kwa sababu kwa mfano hapo kwenye Rwanda na Kongo tumeona hivi majuzi kuna mchezaji ambaye alikuwa anacheza ligi kuu ya Rwanda, kutokana na mzozo ambao unaendelea akafunga goli akaweka ishara ambayo wachezaji wengi wa Kikongo sasa hivi wanaiweka. Mara baada ya hapo akafukuzwa kabisa kwenye timu yake ambayo alikuwa anacheza Rwanda, akaondolewa kabisa kwenye ligi. Kufika kule Kongo akajibu kwa Rais Tshisekedi kumpa zawadi yule kijana. Lakini hii diplomasia ambayo bado hawajafikia inasababisha mahusiano ya biashara kuwa magumu. Kwa mfano Burundi dhidi ya Rwanda kwenye mpaka kule, mara baada ya yale mashambulizi na Burundi kuwatuhumu Rwanda, biashara zilikatishwa kabisa na tuliona raia mbalimbali wanalalamika. Kwa hiyo hiki ambacho kinaonekana ni kigumu kutekelezeka, ndicho ambacho kama kikitekelezeka kwa wakati ndo kingekuwa kiini cha mafanikio, kwa sababu kufeli kwa sera baina ya taifa moja na taifa lingine inaonekana kuwa ni kikwazo. Hata Tanzania na Kenya, tushukuru Mungu, ni nchi ambazo zimekomaa ukilinganisha na nyingine. Yanapotokea mambo kama hayo, haraka haraka watu wana solve ama wanatatua kwa muda mfupi, lakini hali imekuwa mbaya Rwanda na Burundi, mahusiano hayo ya kibiashara.
Lakini unajua Zungu, kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Moja ya vitu ambavyo vinasaidia hizi nchi pamoja na hiyo migogoro haiwezi kuisha, lakini kuwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, nataka nikuhakikishie kunawasaidia sana, kwa sababu kwa mfano mzozo ulioko kati ya Kongo na na Rwanda kwa sasa hivi, ambao unahisi ambao unashajiishwa na rasilimali madini, sio, umenielewa eh?
Ndio.
Yaliyoko mashariki mwa Kongo, Bunia, Bukavu, Kivu Kusini na Kaskazini. My friend, kungekuwa sio jumuiya ya Afrika Mashariki, wale jamaa sasa hivi wangekuwa washarushiana risasi za kufa mtu, wangekuwa shatifuana ile mbaya.
Ngoshengia vitani.
Lakini kuna busara inatumika kwa sababu wako ndani ya jumuiya, na ndio maana unaona sasa wako wanataka kukutana kuzungumza.
Kuna busara inatumika kwenye jumuiya. Yes.
Na uliona juzi hapa Rais Paul Kagame aliamua naye kusema kwamba tunatuhumiwa Rwanda kwamba tunachukua madini kutoka Kongo, lakini ukweli ni kwamba madini yanapita Rwanda
Wenyewe madini pale yanapita kama njia, sio kwamba wanachukua wao, wenyewe ni njia tu, kwa sababu ni majirani.
kama njia ni njia. Naye akauliza kwa nini amuulizi anakoishia, na akazitaja nchi kadhaa ambazo zinaishia na zingine hana uhakika kama Urusi huko na wapi kama bado wanaendelea.
Na mara baada ya kauli hiyo Marekani waka react kwa kumwambia kwamba anahusika na mgogoro.
Moja kwa moja
Baada na yeye kumwaga mboga, wenzake wakamwaga ugali.
wakamwaga ugali, sio wanafadhiliana, wanajua.
Yeah. Wanaelewana wenyewe.
Kwa hiyo Zungu, kuna mashaka ya watu wengine ambayo yapo kwa maana moja. Si kwamba kwa sababu Somalia yenyewe kwa yenyewe haina kuna hizo instability za kiusalama, lakini watu wanawaangalia raia, yani ni nchi yenye wanamgambo wengi kwa ufupi, ni nchi yenye makundi mengi, ina makundi mengi madogo madogo ya wanamgambo.
Makundi mengi mno, ingawa maarufu ni Al-Shabaab.
Sasa wasiwasi wa watu wengine ni kwamba kwenye hizi nchi ambazo zina, unaona nchi kama Kongo ambazo zina misitu mikubwa, kuna watu wako huko misituni wa nchi zingine. Kuna wakati siasa za Afrika Mashariki hizi za vyama vya siasa hivi, uchaguzi zikikaribia, huwa kunakuwa kuna mitifuano mingi mingi. Wewe unaonaje? Kuna watu wanaamini kwamba wanaona kama tumewakaribisha Somalia ni rahisi sasa hata makundi mengine ya siasa kutumia wanamgambo kutoka Somalia, sio, umenielewa eh? Yaani wanaweza wakaambukiza kuvuruga, kutikisa amani za baadhi ya nchi ndani ya nchi.
Mi silioni hilo kwa sababu Somalia mara ya kwanza ametuma maombi ya kujiunga mwaka 2014, akaingizwa katika wanasema mchakato wa kupembuliwa kwa kina. Kwa hiyo nadhani idara za ujasusi hizi za Afrika Mashariki kuanzia kwetu Tanzania na nchi nyingine, kabla ya kuamua kumwingiza Somalia lazima walipima faida pamoja na hasara, tena hususa hapo katika mambo ya usalama, kwa sababu hata kabla Somalia hajawa mwanachama wa Afrika Mashariki amekuwa akiisumbua nchi ya Kenya, lakini unaona kwa hivi karibuni ni kama Kenya wamefanikiwa mno kudhibiti makundi ya shambulio la mwisho ambalo lilikuwa kali ni Westgate, na ni miaka mingi ambayo imepita. Kwa hiyo
Na la mwisho lile la nani la ile hoteli ya Israel.
hoteli ya Israel. Kwa mimi ninachoona ni kwamba kumekuwa kuna mafanikio ya hatua kubwa ya hatua ambazo zimepigwa na majeshi mbalimbali yanayopambana na Al-Shabaab kuliko Al-Shabaab. Na unajua ukiweza kuidhibiti Al-Shabaab kwa kiasi kikubwa unanyong'onyesha nguvu makundi mengine, kwa sababu wenyewe ndo wanamtazama yule kama mkubwa. Akifanya vizuri yule na hao wengine wanaona kwamba yes, inawezekana. Tunasema ni ile ile ari. Hata kwenye vita wanasema wanajeshi lazima wawe na morali ama ari, na inatengenezwa ile. Ukiikosa ile, maana yake hata kama una vifaa bora kiasi gani vitani unaweza ukapigika. Sasa wale mabwana wanapata ari kutoka kwa Al-Shabaab kwa sababu ndo kama role model wao, ndo giant katika lile eneo. Na sasa hivi ukijaribu kuangalia hafanyi vizuri sana, kwa maana ya kwamba amedhibitiwa. Kwa hiyo hilo silioni. Pili ni hata jiografia, jinsi ambavyo zimekaa. Tumeichukua nchi ya Sudan Kusini, unakumbuka?
Yes.
Wakiwa wako vizuri tena bora hata Somalia sasa hivi walivyo. Wale walikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, Riek Machar wakati ule na mwenzake Salva Kiir, lakini jumuiya ikamudu. Unaona sasa hivi hali imetulia, na hata nchi ambazo zimepakana kimsingi na Sudan hatujaona tishio la makundi ya waasi kukimbilia kwenye nchi hizo. Kwa hiyo hata kwa jiografia ya Somalia jinsi ilivyo kwa Afrika Mashariki, wanapakana na Kenya nadhani na Sudan ya Kusini kabla kama sijakosea.
Sioni hilo likitokea.
Yes, sasa tukimalizia nadhani tuende tu kwenye eneo lingine ambalo ni la mwisho. Hapa tunaitazama Somalia kuingia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini zimekwenda zinafatana haraka haraka Kongo na Somalia baada ya Sudani Kusini.
Hatari.
Yaani tumeingiza nchi tatu ambazo kila nchi ina mtifuano wa kisiasa kwake huko. Kongo mashariki ya kujatulia, Sudani Kusini kama unavyoelewa tena Juba ile wamegawana gawana watu wa Kordofan na huku ni msukosuko kidogo, lakini ndio tunakwenda nao hivyo hivyo. Na Somalia ndio kama hivyo, kuna majeshi ya kulinda amani bado yako mle ndani. Sasa kwenye kumalizia tunaangalia zile hoja za wananchi wengine sasa. Bahati nzuri mimi mwenyewe pia nimewahi kufanya nimewahi kupita wakati hatujaingiza Sudani Kusini wala hatujaingiza Kongo na hii sasa Somalia, wakati zikiwa hizi zingine tano, niliwahi kwenda Kampala. Nilianzia Busia mpaka Kampala, nikawa nahoji watu tu random wa kawaida. Nikahoji tena kuanzia Kajiado mpaka Nairobi, humo katikati naenda na hoji watu katikati humo bila utaratibu, na hoji tu watu wa kawaida. Ukikuta mtu anachunga anaswaga ng'ombe unamuuliza, ukuta hivyo. Alafu nikahoji kwa upande wa Tanzania. Nilikuta kwa wakati ule watu wengi hawajui Jumuiya ya Afrika Mashariki na wala hawajui faida zake na wala hawajui watanufaika vipi. Mpaka mwingine unamwambia unaona hii barabara hii, hii lami inakwenda mpaka Tanzania, inakwenda mpaka wapi mpaka wapi. Akwambia okay, si tulifikiri labda kajenga Kenyatta au sijui nani, sijui unanielewa eh? Sasa Zungu, moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi ambao nilikuwa najaribu kuongea nao jana baada ya bendera kupepea ya Somalia kwamba tayari wapo rasmi, watu wengi wanaona tunazidi kuongeza nchi nyingi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati tu zilizopo zenyewe bado moja, watu wengi hawajajua wananufaika nazo vipi, lakini pia nchi yenyewe kujua kabisa kwamba hii nchi mpaka sasa hivi hapa tumeisha itumia Kenya mpaka labda tumeimaliza, tumetumia Rwanda mpaka tumemaliza, Uganda mpaka tumemaliza, tumeshafanya mabiashara mpaka sasa tunaona labda tuongeze tena ukubwa wa soko. Yaani tumeshazitumia kwa kiwango cha kutosha cha kuona kwamba sasa lazima tupanue soko, au tunawanufaisha tu au wanaotaka kujiunga na sisi ili wawe salama.
Yaani hapo kwa lugha rahisi Big Daddy ni kwa mfano, nitoe mfano mdogo. Kwa mfano unaona nchi kama China mpaka leo bado wanapambana na Marekani kutafuta masoko. Yani wanapambana hapa kwetu Afrika, katika baadhi ya nchi Asia kutafuta masoko na fursa mbalimbali. Sio kwamba nchini kwao hakuna fursa, zipo, lakini huwezi kukumbatia kile ambacho unacho, maana mwisho wa siku watu wanazaliana na wanashambulia kile kile ambacho unacho. Kwa hiyo unatakiwa uzidi kukiongeza kadri ambavyo idadi ya watu wako wanazidi kuzidi. Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki ni lazima tukaribishe wanachama wapya ili kuendelea kuongeza fursa za kiuchumi. Ndio pale mwanzo tukatoa mifano ya jinsi ambavyo masoko yataongezeka kulingana na idadi ya watu. Ukiongeza watu manake mahitaji yataongezeka, mahitaji yakiongezeka manake viwanda ama sehemu mbalimbali zitafanya kazi ili kufanya kazi za mahitaji husika. Lakini pia vikwazo vile nini vitapunguzwa, biashara itakuwa inafanyika kiurahisi. Kwa hiyo kwa dunia ambayo tumefika hivi sasa inahitaji nguvu kazi. Sasa nguvu kazi, na ndio maana tunaongeza watu ili wafanye kazi, mwisho wa siku jumuiya istawi na kunufaika. Huwezi kufunga milango ukasema hapa pametosha. Manchi makubwa kama Urusi leo wanagombania baadhi ya nchi za Afrika na nchi za Ufaransa huko Marekani, na kwao ni pakubwa. Urusi ipo Ulaya, ipo na bara la Asia, lakini bado wanataka uungwaji mkono wa nchi ndogo tu kama Eritrea Afrika. Kwa nini? Kwa sababu kuna faida ambazo wanazipata. Wanajua watafanya kazi kwenye kuuza ngano, masoko yataongezeka, mwingiliano wa watu. Kwa hiyo huwezi kufunga milango, ndio lazima nchi ziongezeke ili masoko yaongezeke, malengo yatimie. Huwezi kukumbatia kidogo ulicho nacho, lazima ukiongeze.
Huwezi kufunga milango, lazima uongeze na masoko yaongezeke, na sisi ndio tunavyokwenda kuhitimisha namna hiyo, kwamba lazima tuongeze ukubwa wa masoko Lazima tufungue milango. Ila sasa wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye ni Mtanzania mwenzangu, labda ni tutakuacha na hili kidogo, jambo dogo sana. Umeona tunazungumzia habari ya Somalia kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini tayari tunao raia wa Somalia wengi sana ndani ya Afrika Mashariki ambao wanafanya biashara ndani ya Afrika Mashariki. Tunao Wakenya wengi ambao wanafanya biashara ndani ya Afrika Mashariki. Tunao Wanyarwanda wengi na watu wengine wote. Lakini Watanzania ni wachache sana kwenye hizi nchi zingine. Yaani tukienda kwa mfano kama ni Uganda, ni Rwanda, ni wapi, wapo, lakini ni vigumu sana kuambia bwana hii hoteli kubwa unaiona hii ya Mtanzania hii. Wewe hizi zote ya makontena yanayoleta hapa, labda pengine kofia zote zinazouzwa hapa, huyu ni Mtanzania. Umeona? Tatizo letu wa Tanzania ni nini? Tusije tukajikuta sisi huko mbele ndio tumefungulia watu milango waje, alafu sisi milango tunaiona iko wazi na hatuendi mahali popote. Zungu.
Inabidi tuwe na uthubutu, tuone fursa. Serikali na yenyewe ya nchi yetu ije na sera za makusudi kabisa zitakazowashawishi hao wawekezaji wetu wakubwa kuendelea kuwekeza, lakini pia kwenda kwenye nchi nyingine, lakini pia elimu. Elimu ambayo inaanzia shule za msingi hizi. Lazima tuje na mipango madhubuti kwamba hii jumuiya inaelekea huku. Hawa watoto baada ya miaka 10 watakuwa ni watu wazima ambao wanafanya kazi. Sasa tunawalewa vipi ili waende kuwa washindani kulingana na picha ya dunia ambayo inaelekea na mipango ya jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Ni lazima tuanze kuandaa vizazi ambavyo ni shindani, lakini bila hivyo naiona Kenya wakiendelea kutesa, na nchi ya pili ambayo naiona watu wanaidharau lakini ni mgeni mwenyeji, Somalia.
Yeah.
Yaani baada ya Kenya nawaona Wasomali wakichukua.
Baada ya Kenya naona Wasomali wakichukua
Watu wanawadharau lakini ni wabaya mno wale kwenye kutafuta fursa na nafasi, wako hivi.
wanazitafuta sana fursa. Jamani, vijana wa Kitanzania mnaotutazama sasa hivi na wazazi wa Kitanzania na watunga sera hasa upande wa elimu Kitanzania, Zungu anashauri tuwe na elimu ambayo inawafanya vijana wawe na ujasiri, wawe na uwezo, wawe na ushindani, waweze kushindana. Maanake Mtanzania sasa hivi hata akitaka kutoka kijijini kwao tu Shinyanga, hawezi kutoka Shinyanga akaja Dar es Salaam kama hajaitwa na shangazi wala mjomba. Yaani kuja mwenyewe kabisa kwamba bwana sasa mimi nimebeba begi naenda kutafuta maisha Dar es Salaam. Hawezi mpaka aitwe na kaka, mjomba au shangazi. Kwa hiyo tusije tukajikuta tunafungua mipaka, wanaingia watu wengine zaidi, alafu sisi wenyewe tunabakia. Wakija na sisi tunapishana nao tunakwenda. Lakini kama ulivyosikia tena Zungu hapa amesema kuhusiana na soko, kwa mfano Urusi na Ukraine wamechagua bidhaa moja ambayo ni ya bidhaa ya ngano kwa mfano. Soko kubwa liko Afrika na nchi zingine, unaona? Na sisi Tanzania tunaweza tukaamua kwamba tuwe ni magiant kwenye nafaka kama mahindi pamoja na mpunga, na tukaamua kuzilisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, mambo yatakuwa ni mazuri sana. Tunawashukuru sana kutoka kwa W News International, na itakayofuata tutakuja kuzungumzia uchaguzi na maandalizi ya uchaguzi mkuu unaokuja Marekani huko. Kuna wazee wawili wanakimbizana ile mbaya. Kwa hiyo tutakuja kuangalia hiyo wiki katika W News International inayofuata. Mimi ni David Rekiza Rwenyagira, na
Mimi ni Kelvin Raphael Zungu.
tukutane tena kwenye W International nyingine. Asante.